Iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu. Nasema hakuna silaha yeyote iliyotumwa kinyume chetu.
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni katika ujumbe wa leo ambao kichwa chake ni Mungu anatuwazia mawazo mazuri. Ndugu zangu na dada zangu, wakati huu ambao mambo ambayo tunayo katika dunia mara nyingi inaonyeshana kama mtu ataweza kufa moyo, lakini Biblia katika kitabu cha Yeremia 29 mstari wake wa 11 inatupa hope ama tumaini. Ni kwa sababu Bwana ndiye alizungumza na wana wa Israeli akasema hivi: maana najua mawazo na waazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za baadaye. Ndugu na dada yangu, Mungu wetu ni Mungu ambaye yeye ahadi zake ni za milele na milele, na amesema ya kwamba yeye atatimiza. Ni kwa sababu alipozungumza na Abrahamu ya kwamba atamfanya akawa taifa kubwa, hata kama Abrahamu alikuwa mzee kiasi cha kuonekana kama hawezi pata mtoto, aliweza kuwa na mtoto, aliweza kupata mtoto na mtoto huyo akaendelea, na hata sasa wa siku wa leo tunaona ya kwamba Mungu ni kwa sababu aliweza kumwambia Abrahamu, na yeye ni Mungu wa kutimiza, akamtimizia. Ni kwa sababu hata nasi tunaitwa watoto wa Ibrahimu, ni kwa sababu Ibrahimu alipopata kuwa na imani ya kwamba Mungu akisema anatimiza, hata nasi tukaingia katika imani ile ya kwamba Mungu anaweza. Na kwa hivyo anazungumza wakati huu ambao ni wakati ambapo ni mgumu. Ni kwa sababu hakuna mtu hajui vile dunia inasonga watu, na nataka niwaambie hata katika ulimwengu wa rohoni ni hivyo hivyo. Na sasa hata Paulo wakati ambapo alikuwa akizungumzia Warumi katika Warumi 8 mstari wake wa 35, ni nani atakaye tutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Bwana asifiwe sana. Neno hili linatuonyesha ya kwamba nyakati hizi zote si nyakati za kucheka, lakini katika Bwana neno la Mungu linasema ya kwamba tukiwa na Mungu wetu, tunaye Mungu ambaye anatulinda siku zote. Aliwalinda wana wa Israeli akawafunika na mabawa zake. Na neno la Mungu linatuambia ya kwamba ikiwa Mungu ni yule jana, ni yule hata siku ya leo, na ni yule hata atakuwa kesho na kuendelea. Na wakati ambapo tunazungumzia neno la Mungu ni ya kwamba neno la Mungu lina nguvu, neno la Mungu ni hai na linatimiza mambo ambayo Mungu amesema. Na kwa hivyo Bwana amesema hivi ya kwamba anatuwazia mawazo mazuri, hata kama mambo itaenda vile wewe unaona ya kwamba ni kama inaenda mlama, ni kama inaenda ikiharibika.
Mwisho itakuwa ni mambo mazuri, ni kwa sababu katika kitabu hicho cha Yeremia inasema ya kwamba hata kutupea tumaini katika maisha ambayo yatakuja ama ya baadaye. Sasa nataka niwaambie ndugu zangu na dada zangu ya kwamba hatutashindwa, ni kwa sababu tuna Mungu, ni kwa sababu atatufunika na wingu lake. Neno la Mungu nasema katika Isaia 54 mstari wake ni wa 17, inasema hakuna, inasema hivi, tusome: kila silaha itengenezayo juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu hautahukumu. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba kumbe hata Mungu amesema ya kwamba kunaye silaha ambazo zimetengenezwa na shetani, na hizo silaha ni zile ambazo shetani labda anataka kujitukuza nazo, lakini Bwana amesema hakuna silaha yoyote ambayo itakayotengenezwa juu yako itakayofanikiwa. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu Mungu anatuwazia mawazo mazuri, na yeye huwa amesema ya kwamba hata tuacha na hata tuachilia hadi mwisho wa dahari. Ndugu yangu na dada yangu, nataka nikwambie siku ya leo ya kwamba Mungu anaweza kutimiza, ni kwa sababu yeye akisema hasemi uongo. Yeye akisema hasemi kitu ambayo hawezi, ni kwa sababu yeye ndiye mwenye nguvu zote. Bwana asifiwe sana. Ningetaka nikwambie ya kwamba wakati ambapo ninasema ya kwamba hakuna silaha, ni kwa sababu hata Paul mwenyewe alisema hivi, Bwana akiwa upande wetu, katika Romans hiyo 8 mstari wake wa 10 wa 20 wa 20 wa 31, nasema ya kwamba Bwana akiwa upande wetu, Bwana akiwa upande wetu. Bwana asifiwe. Bwana akiwa upande wetu. Amen. Nani atakuwa juu yetu? Bwana asifiwe sana. Biblia inasema hivi, basi tuseme nini juu ya hayo? Ikiwa kunaye mambo ambazo ni ngumu, ikiwa ya kwamba hata wakati ambapo unaona ya kwamba utaenda mbele za Mungu unasikia kabisa kweli umesononeka, nataka nikwambie jiweke nguvu, ni kwa sababu neno la Mungu lasema hivi, Bwana akiwa upande wetu, nani atakuwa kinyume chetu? Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndugu yangu na dada yangu, neno la Mungu lasema ya kwamba sisi ni washindi juu ya washindi. Na neno likituambia ya kwamba sisi ni washindi ni kwa sababu Yesu aliweza kushinda mambo yote ya dunia hii, na hata yale ambayo ni ya rohoni akaweza kusimama na kuweza na kufanya zote zikawa chini ya miguu yake. Kwa hivyo nataka nikwambie ya kwamba siku ya leo Bwana ako pamoja nasi, na kama kunaye kitu ambacho mimi ningetaka nikwambie ni ya kwamba mambo haya si wewe umeanza. Ilianza tu wakati tu dunia iliweza kuumbika, maana shetani naye ndiye huwa analeta mambo haya ambayo ni mabaya. Na niseme hivi ya kwamba kama ni shida, kama ni vile, kama ni kitu yote ambayo unaona ni ina ugumu, ninasema ya kwamba tunaye kimbilio. Maana katika Zaburi 91 inatueleza vizuri sana, Ya kwamba wakati ambapo tutakaa katika uvuli wa mwenye enzi, tukae katika uvuli wa mwenye enzi, hapo tutasema ya kwamba Bwana ndiye kimbilio na ngome yetu. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu gani? Ametuambia ya kwamba wakati ambapo tutakuwa tumeangukia katika mtego, mtego huo hautatunasa, na hata kama utatunasa hautatuumiza, ni kwa sababu yuko pamoja nasi na atatutegua katika jina la Yesu. Si kwa sababu ya nguvu ama uweza ndiposa tumeweza kuonekana katika dunia hii, ni kwa sababu ya Mungu. Na kwa hivyo niwaambie ya kwamba amesema hivi ya kwamba hata kama ni tauni ya usiku haitatupata, ni kwa sababu hata hiyo atakuja na kuiondoa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu na dada zangu, wacheni tukae katika neno la Mungu tukijua ya kwamba neno hili litatuongoza na litatuweka nguvu. Tusipotelewe na nguvu. Ni kwa sababu yeye Mungu ndiye yuko pamoja nasi na atakuwa pamoja nasi hadi mwisho wa dahari. Na kwa hivyo ndugu zangu na dada zangu, wakati ambapo unaomba Mungu, muombe ukijua ya kwamba ni Mungu huwa anasikia, ni Mungu ambaye anatenda. Bwana asifiwe sana. Nimeshangaa sana na Mungu huyu, ni kwa sababu Shetani alikuwa anaona kama tutaangamia ama alikuwa amepanga tuangamie, lakini neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu ako pamoja nasi daima na hatatuacha na hatatuachilia. Na kwa hivyo tukiliitia jina lake, tukimuita wakati wote ambapo sisi tuko katika tribulations, katika mahali ambapo tuko na shida, yeye hutuitika. Na niseme ya kwamba hata wakati ambapo tunafurahia tukumbuka kulisifu jina lake, ni kwa sababu anatuwazia mawazo mazuri na hata kutupea tumaini katika siku zijazo. Bwana awabariki sana. Tunalibariki jina lako asubuhi ya leo, ni kwa sababu ya neno lako ambalo Baba nimelileta, ni kwa sababu umelipanga ili tuweze kulisikia na liweze kutuweka nguvu katika wakati huu ambao ni wa dhiki hii ambayo imeletwa na ugonjwa huu wa corona, kwa sababu biashara nyingi zimeanguka na hata mambo mengi yameweza kurudi chini, lakini tunaliinua jina lako ni kwa sababu unatuwazia mawazo mazuri. Baba, tunasema ni asante. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.